Mtazamaji wangu, nakukaribisha kwenye kipindi chetu cha Rays of Dawn. Maana yake kunalo tumaini ya kwamba giza inaondoka na siku jipya inatokea mbele zako. Sikiza neno la Mungu na wewe utapata siku njema. Lakini kwanza tusikie wimbo na utabarikiwa.
When Jesus came down,
He came down from heaven.
When he landed,
He landed in Israel.
When there was trouble there,
He came down to Africa.
So we must praise him now. Praise him in an African way. So we must praise him now. Praise him in an African way. Ni wala nono wenye wudilamo, ni wala nono. Ni wala nono wenye wudilamo, ni wala nono. Ni wala nono.
Ni wala nono.
Eh, ni wala nono.
Ni wala nono.
Oh, ni wala nono wenye wudilamo, ni wala nono. Ni wala nono wenye wudilamo, ni wala nono. Ni wala nono.
Ni wala nono.
Oh, ni wala nono.
Ni wala nono.
Eh, ni tango tunya.
Ni tango tunya.
Oh, ni mona lami.
Ni mona lami.
Oh, ni wala nono wenye wudilamo, ni wala nono. Ni wala nono wenye wudilamo, ni wala nono. Ni wala nono.
Ni wala nono.
Eh, ni wala nono.
Ni wala nono.
Baba, ni wala nono.
Ni wala nono.
And so we must praise him now. Praise him in an African way. Matukũ-inĩ mothe ma muoyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩ ĩno. Matukũ-inĩ mothe ma muoyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩ ĩno. Wega no tugi nĩ ndĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we. Wega no tugi nĩ ndĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we. Gĩtũmi niĩ nĩmenyete atĩ we wĩ hitho. Gĩtũmi niĩ nĩmenyete wega atĩ we wĩ hitho yakwa. Jesũ nĩwe hitho yakwa. Jesũ nĩwe hitho. Jesũ nĩwe hitho yakwa. Jesũ nĩwe, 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 nĩwe. Jesũ nĩwe hitho yakwa. Jesũ nĩwe tũroiga igũthĩ. Jesũ nĩwe hitho yakwa. Jesũ nĩwe hitho yakwa. Nĩwe hitho. Jesũ nĩwe hitho. Jesũ nĩwe hitho. Jesũ nĩwe hitho. Jesũ nĩwe hitho. Tuge hamwe. Jesũ nĩwe hitho yakwa. Jesũ nĩwe, nĩwe hitho. Jesũ nĩwe hitho yakwa. Jesũ nĩwe, nĩwe hitho. Jesũ nĩwe hitho yakwa. Jesũ nĩwe hitho yakwa. And so we must praise him now.
Praise him
in an African way. Ninakwatie Ngai wakwa, ninakwatie tata.
Ndakwatie Ngai wakwa, ndakwatie tata.
Oh, ninakwatie Ngai nakwa, ninakwatie tata.
Ndakwatie Ngai wakwa, ndakwatie tata.
Oh, ninakwatie Musumbe, ninakwatie tata.
Ndakwatie Ngai wakwa, ndakwatie tata.
Oh, tata wakwa.
Tata.
Oh, tata wakwa.
Tata.
Oh, tati tadi.
Daddy, daddy.
Oh, Musumbe, Musumbe.
Musumbe, Musumbe.
Hallelujah. Wapi shangwe na vigelegele?
Hallelujah.
Moyayo sanguma wekevela nechosumbe. Moyayo sanguma wekevela nechosumbe. Ay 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 ay. Setani we musinde. Ay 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 ay. We ungu wa maoma kwa. Ay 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 ay. Na Yesu we Oh, moyayo sanguma wekevela nechosumbe.
musumbe.
Moyayo sanguma wekevela nechosumbe. Ay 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 ay. Setani we musinde. Ay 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 ay. We Yesu wĩ mũsumbĩ. So we must praise him now. Praise him.
Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo tunasoma kutoka kitabu cha Yona sura ya kwanza aya ya 4 hadi ya 6, na baadaye nitasoma aya ya 14 hadi 16. Na neno la Mungu linasema hivi: Lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika. Basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamuomba Mungu wake. Nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni ili kupunguza uzito wake. Lakini Yona alikuwa ameshuka hata pande za ndani za merikebu, akajilaza akapata usingizi. Basi nahodha akamwendea akamwambia, una nini, ewe ulalaye usingizi? Amka ukamwombe Mungu wako, labda Mungu huyu atatukumbuka tusipotee. Aya 14 nasema, basi wakamlilia Bwana wakasema, twakuomba e Bwana, twakuomba tusiangamie kwa ajili ya uhai wa mtu huyu, wala usitupatilize kwa ajili ya damu isiyo na hatia, kwa maana wewe Bwana umefanya kama ulivyopenda. Basi wakamkamata Yona wakamtupa baharini, nayo bahari ikaacha kuchafuka. Ndipo wale watu wakamuogopa Bwana mno, wakamtolea Bwana sadaka na kuweka nadhiri. Kichwa cha ujumbe siku ya leo ni ya kwamba my God will take notice when I cry, ama Mungu wangu ananisikiza nikilia. Siku ya leo tunaona habari hii ya Yona, na tunajua habari ya Yona vizuri sana, ya kwamba Yona aliweza kutumwa Ninawi na Mungu kupeleka Injili, lakini akakaidi, akaamua kwenda Tarshishi. Na alipoingia kwa merikebu, basi tunaona hapo, tumesoma aya ya 4, Biblia ikisema ya kwamba Bwana alituma upepo mkuu baharini. Ni kwa nini Mungu anatuma upepo mkuu na mkali? Ni kwa sababu ndani ya merikebu kuna mtu ambaye amekaidi neno la Bwana, amekaidi maagizo ya Bwana, na Mungu anataka kumzuia asiende mahali anaamua kuenda, kwa sababu Mungu kuna mahali amemchagulia kuenda. Mtazamaji wangu, wewe ambaye unanitazama na kunisikiza, ninataka kukuambia ni vizuri kusikia maagizo yake Mungu, na ni vizuri kutokaidi maagizo yake, kwa sababu usijue ya kwamba Mungu anaweza kuamua kufanya nini wakati ule unakaidi neno lake. Basi neno la Mungu linasema dhoruba zikawa kali. There was such a violent storm and a very great wind ambayo ikatokea baharini. Mabaharia, Biblia inasema wakaogopa. Walipoogopa wakafanya nini? Biblia inasema wakachukua shehena zilizokuwa na mizigo wakatupa kwenye bahari ili merikebu ikaweze kupunguza uzito. Baadaye walipotupa shehena zao, Biblia inasema jambo la tatu, mabaharia wote wakaanza kuomba kila mtu Mungu wake. Mambo matatu imetokea sasa. Dhoruba ni kali, upepo ni mkali, lakini hawa mabaharia wanafanya kitu. Ninataka nikuulize mtazamaji wangu, wewe dhoruba zikitokea maishani mwako unafanyanga nini? Wewe upepo wa maisha ukiwa mkali kwako unafanya nini?
Hawa watu tunaona kuna mambo wanafanya. Jambo la kwanza, wanashikwa na uoga, na hiyo ni sawasawa na mwanadamu kushikwa na uoga kama kuna dhoruba za maisha. Unaogopa mambo itaharibika, unaogopa kutatokea ajali, unaogopa kutatokea kifo, unaogopa utanyang'anywa. Mambo haya yanatokea wakati kuna dhoruba kali sana. Na tunasikia hawa wakianza kutupa shehena zao kwa bahari. Inawezekana wewe mtazamaji wangu, kumetokea dhoruba kali, kumetokea upepo mkali, na sasa kile ambacho umeamua ni kutupa shehena zako. Ninataka nikuambie mtazamaji wangu, kuna shehena ambazo haufai kutupa kwa bahari, kwa sababu inawezekana shida siyo shehena. Kwa maana hata wakati huu shida, kusema ukweli, haikuwa ni zile shehena, haikuwa ni ile mizigo. Shida ilikuwa ni jambo lingine. Ilikuwa ni mtu ambaye amekaa ndani ya merikebu na amekaidi neno la Bwana, anaitwa Yona. Sasa watu hao wanapochukua mizigo na kutupa baharini hawajaokoka. Na wewe inawezekana umeamua kufanya jambo ambalo halitakuokoa. Ni vizuri kutafuta kujua shida ni nini hata kabla ya kuchukua hatua. Hawa mabaharia wanatupa shehena zao kwenye bahari, na kumbe shehena siyo shida. Lakini wakafanya jambo lingine la busara sana. Biblia inasema kila mbaharia akaanza kuomba Mungu wake. Inaonekana hawa wa mabaharia walikuwa kila mtu na Mungu wake, na wakageukia miungu yao. Kila mmoja wanageukia Mungu wake. Na nataka nikuulize mtazamaji wangu, wewe wakati kuna dhoruba, wewe wakati kuna upepo mkali, wewe wakati kumetokea vita, unafanyanga nini? Unalilia Mungu wako? Unalilia huyu Mungu ambaye anaokoa? Tunasikia hawa wakalilia Mungu wao. Na nataka nikuambie ya kwamba kunaye Mungu ambaye anasikia kilio cha watu wake. Mimi ninasema siku ya leo ya kwamba Mungu wangu nikilia kwake anasikiza. Mtazamaji wangu, nataka nikuambie ni vizuri kulia wakati kuna dhoruba. Ni vizuri kulia wakati upepo ni mkali, wakati unapingwa na ule upepo mkali. Hawa mabaharia wakaanza kuomba miungu yao, na Biblia inasema ya kwamba walipokuwa wakiendelea kuomba, kumbe hakuna kitu kilikuwa kinatokea. Wanaomba, lakini kwa sababu ni miungu, hakuna jawabu yoyote inayotokea. Lakini nataka usikie neno hili mtazamaji wangu, ya kwamba wakati watu hawa wamelala, wanaomba, kuna mtu mmoja ambaye haombi, na yeye anaitwa Yona. Na Yona, ukumbuke ya kwamba ndiye amesababisha shida hizi zote zitokee. Na yeye ameenda chumba cha chini na amepata kulala pale na kushikwa na usingizi. Analala pale. Saa hiyo analala asijue ya kwamba ataangamia. Watu wengine wakiangamia, hata yeye ataangamia. Ninataka nikuulize mtazamaji wangu, saa ile kuna mawimbi na dhoruba kali mno, wewe uko wapi? Umeenda kwa chumba chako kulala, umeenda kwa chumba cha chini kujificha. Kuna watu ambao hata wakati huu wa shida hawaombi. Wakati nchi imepatwa na shida hawaombi. Wakati taifa kuna mafuriko hawaombi. Wakati taifa kuna janga hawaombi. Wameenda vyumba vya chini na wamelala usingizi. Kuna watu ambao shida zinatokea kwa nyumba zao hawaombi. Kuna watu ambao matatizo inatokea kwa familia hawaombi. Kuna magonjwa kwa familia hawaombi. Kuna njaa kwa familia hawaombi. Kazi imeharibika hawaombi. Ninataka nikuambie rafiki yangu, mtazamaji wangu, unafaa kuamka Na kuanza kulilia Mungu, kwa sababu Mungu wetu anasikiza maombi. Na ndiposa ninasema that ya kwamba my God will take notice when I cry. My friend, I'm telling you that your God will take notice when you cry unto him. Kuna watu ambao hata saa hii wana matatizo mengi, wana uchungu mwingi na hakuna kitu wanafanya. Labda wamechukua blanketi wamelala. Ninataka nikuambie si wakati wa kulala kama Yona. Yona ataangamia isipokuwa ni hawa watu wanaomba na wanafanya kitu. Yona angeangamia kabisa. Na wewe mtazamaji wangu, usikubali kuangamia kwa kwenda kulala. Amuka kwa jina la Yesu na uanze kuomba. Biblia inatuambia ya kwamba nahodha akagundua ya kwamba kuna mmoja ambaye haombi. Haleluya! Kuna mmoja ambaye haonekani ako wapi. Akateremka kwenye chumba cha chini, akamkuta Yona amelala pale. Akamuuliza, wewe una nini? Wewe ulalae hapa, kwa nini unalala? Si uamuke na uombe. Nani ajuae Mungu wako anaweza kutukumbuka. Your God may take notice when you cry to him. Ninataka nikuambie ya kwamba wewe ambaye umelala, si wakati wa kulala, ni wakati wa kuamuka na kuliitia jina la Mungu wako. Nani ajuae Mungu wako atakusikiza na taifa litaokolewa, korona itaondoka, mawimbi yatasimama, mafuriko yatasimama, magonjwa yataondoka katika jina la Yesu. Huyu nahodha anamwambia Yona, ni kwa nini unalala wakati wengine tunaomba, wewe unalala? Kwa nini usiamuke? Anamwambia amuka. Niko hapa siku ya leo kuambia Wakenya waamuke, kuambia Wakristo waamuke, kuambia kila binadamu aamuke. Wacheni kulala, amukeni, ombeni. Nani ajuae? Labda ni Mungu wako ambaye ataokoa taifa hili, ambaye ataokoa jamii yako, ambaye ataokoa kanisa lako. Kanisa lako linapitia shida nyingi na wewe umelala. Amuka, omba. Labda familia yako, baba yako, mama yako anapitia shida nyingi. Amuka, omba. Nani ajuae? Mungu atakusikiza na kuokoa yule ambaye anapitia kwenye tatizo. Yule nahodha akamwambia Yona, huna la pili, huna lingine, ila ni uamuke na uombe na uombe na uombe. Ninataka nikuambie wewe mtazamaji wangu ya kwamba hapa kuna Yona ambaye ako na Mungu wa kweli na kuna mabaharia ambao wako na miungu. Lakini jambo la kushangaza ni ya kwamba watu ambao wanaabudu miungu wako busy wakiomba miungu yao, lakini Mungu, mtu ambaye ni Yona anayemjua Mungu wa kweli amelala. Wakristo, ninataka niwaambie, tusishindwe na wanaoabudu sanamu, tusishindwe na watu wa ushirikina. Watu wa ushirikina wanaenda usiku kufanya mambo yao ya giza, wanaenda usiku kufanya vituko na uchafu. Saa hiyo wewe umelala. Ni nani anafae kulala? Ni mtu wa shetani ama ni mtu wa Mungu? Mimi ninasema afadhali mtu wa shetani alale, lakini wewe mtu wa Mungu uamuke. Haleluya! Hapa inaonekana huyu mtu wa Mungu amelala, wakati watu wanaoabudu sanamu wako busy wakifanya mambo yao na vituko vyao. Na inawezekana Wakristo wenzangu, na ninataka kuwaita mahali ambapo mnanisikiza na kunitazama, ya kwamba msikubali kulala tena, kwa sababu inawezekana wanaoabudu sanamu, wanaotoa dhabihu za mapepo na za mashetani, wao hawajalala. Kila siku wanapeleka dhabihu zao, kila siku wanaziinamia, ili mambo iharibike kwako, iharibike katika taifa hili. Wewe Mkristo, wewe Yona, Amka, omba. Nani ajuae ya kwamba Mungu wako hata take notice saa ile unaomba na kujibu na kuokoa katika jina la Kristo Yesu. Basi tunasikia ya kwamba Yona akaamshwa na nahodha, na alipoamshwa na nahodha akaambiwa lazima uamke na uombe. Ni saa ya kuomba, ni saa ya kuliitia jina la Mungu. Wapendwa, ninataka niseme tunapitia wakati mgumu sana, na inawezekana wengine wetu tumesahau sisi ni akina nani. Yona alikuwa amejisahau ya kwamba yeye ni mtu wa Mungu na anabeba Mungu wa kweli na Mungu anayeokoa. Kusema ukweli, kama Yona ndiye angalikuwa anaomba wakati ule wale mabaharia walikuwa wanaomba, labda dhoruba ingesimama, kwa sababu Mungu aliye hai anasikiza maombi ya walio hai. Wewe ulio hai, amka, nena na Mungu wa walio hai na atakusikiza na atasimamisha dhoruba, atasimamisha mawimbi, haijalishi yako makali kiasi gani, wewe atakutazama. He will take notice when you cry. He will listen to you when you cry, when you call. Hallelujah. Ninawaomba kila Mkristo mahali ulipo na kila mtu ambaye anapitia matatizo kama hayo, msiendelee kulala tena, bali mkaweze kuamka na kumuomba Mungu, kwa maana anasikia maombi na amejaa rehema na amejaa upendo kwa jina la Kristo Yesu. Na tunasikia ya kwamba basi Yona wakati alipoamshwa, wale mabaharia wakaona hawajasaidika, wakatupa kura na wakaona shida ni Yona. Na hapo ndipo Biblia inasema ya kwamba wakamchukua Yona wakamtupa kwenye bahari. Walipomtupa kwenye bahari, Biblia inasema ya kwamba ile bahari ikaacha kuchafuka, ile fujo ya bahari ikaacha kuchafuka. Hii maana yake ni ya kwamba ndani ya merikebu kulikuwa na kitu ambacho kilifanya bahari ichafuke. Mtazamaji wangu, inawezekana hata wewe katika bahari na merikebu iliyo ndani yayo, inawezekana kunacho kitu ambacho kinachafua bahari. Wewe raia wa Kenya, inawezekana mambo tunayopitia, matatizo tunayoyapitia, shida za magonjwa na maradhi na mafuriko, inawezekana kuna Yona, mayona katika taifa la Kenya. Na mimi ninataka kusema ya kwamba hawa Yona wanafanya tuangamie, hawa Yona wanafanya tuumie. Ni vyema wajue ya kwamba wamekiuka neno la Mungu na wanafaa kutubu na kurekebisha. Otherwise watatupwa kwenye maji, watatupwa kwenye bahari. Ninataka kusema ya kwamba kile ambacho kimo kwenye merikebu yako ambacho kinazuia wewe usiende mahali pako kwenda destiny yako, ni vyema kujua ya kwamba usipoamka na kufanya kitu, usipoamka na kutupa hicho ambacho ni kibaya, kama ni uchafu ulioko maishani mwako, kama ni dhambi ziko, usipotupa baharini utaangamia. Kama wewe ni mchawi na umebeba uchawi, inawezekana ni huo uchawi unakumaliza. Wewe ambaye ni mtu wa vituko na umheshimu Mungu na umuogopi Mungu, inawezekana kwenye nyumba yako umeweka vituko, umeweka mambo ya ushirikina, inakumaliza. Amuka utupe kwenye bahari, na wewe utaokolewa, na wewe utakuwa salama, na wewe utapona katika jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba Yona alipotupwa kwenye bahari, bahari ikaacha kuchafuka. Haleluya! Na Biblia pia inaendelea kusema bahari ilipoacha kuchafuka, wale mabaharia wakaogopa Bwana. Haleluya!
Wakaona kunaye Mungu ambaye anaweza kusimamisha hata ile vita ya bahari, hata kule kuchafuka kwa bahari. Wakamcha Bwana, wakamwogopa Bwana. Ninataka nikuambie mtazamaji wangu, kuna Mungu anasimamisha dhoruba. Kuna Mungu anasimamisha upepo mkali. Kuna Mungu anasimamisha hali mbaya. Kuna Mungu anakemea yale ambayo binadamu hawezi. Simama siku ya leo, omba. Jehova atakukumbuka. Jehova atakusikiza katika jina la Yesu. Walipoogopa, Biblia inasema nini? Basi wakatoa sadaka, wakamshukuru Bwana. Mtazamaji wangu, ninataka kukuambia, omba na ulitie jina la Mungu, na Mungu akifanya jambo usisahau kushika dhabihu. Peleka nyumbani mwa Mungu, mwambie Mungu ni asante, umeniokoa kwa dhoruba, umeniokoa kwa upepo mkali, ningekufa majini, lakini sasa niko hai na ninalishukuru jina lako. Baadaye wakaweka nadhiri, wakaapa ya kwamba sisi tutakuwa wa Mungu huyu. Ninataka nikwambie mtazamaji wangu, ni wakati wa kusema Mungu muumba wa mbingu na dunia ndiye Mungu wako, kwa jina la Kristo Yesu. Ninataka niombe pamoja na wewe, wewe ambaye uko kati ya dhoruba na upepo mkali. Jehova Mungu, ninaomba ya kwamba ukaweze kukumbuka huyu rafiki yetu ambaye anapitia kwenye dhoruba na upepo mkali sana. Ninaomba Bwana, kile ambacho hakijafanyika kwake, Bwana umuongoze kuchukua hatua ili dhoruba zitulie. Ninaomba dhoruba zitulie, dhoruba za magonjwa na upepo mkali na shida za kazi, na wale ambao wamepoteza shehena na kazi zao na biashara zao, uwarehemu siku ya leo katika jina la Kristo Yesu. Mungu akubariki sana. Ninataka niombe pamoja na wewe ambaye haujaokoka. Sema nyuma yangu: Mungu Baba, naja kwako, natubu dhambi, unisamehe na uniokoe. Kwa jina la Kristo Yesu nimeomba na kuamini. Mungu akubariki sana mtazamaji, tuonane wiki ijayo. Asante. Napenda nikushukuru sana mtazamaji wetu kwa kukaa nasi na kutazama kipindi chetu cha Rays of Dawn. Tunashukuru sana. Ninataka nitumaini ya kwamba siku mpya inaanza kupambazuka maishani mwako na Mungu anakutayarishia maisha mengine sawasawa na neno lake. Sisi ambao tumekuhubiria tunatoka Worldwide Gospel Church of Kenya, Githurai 45 Thika Road, na tuko hapa karibu na roundabout, karibu na reli, hapo tu karibu na soko ya Migingo. Ukitaka kutufikia unaweza kutupigia simu 0721228096. Facebook ni WGCK 45 na YouTube ni WGCK 45 online. Mungu akubariki sana na uwe na siku njema. Asante.